Yes.
Miaka kadhaa iliyopita watumishi wa Mungu mlikuwa mkihubiri swala la wokovu, watu walikuwa wanajawa hofu kwamba kweli lazima tuokoke.
Yeah.
Lakini sasa hivi mchungaji au mtumishi wa Mungu ukihubiri swala la wokovu, watu hawashtuki kabisa, wala hawana, yani kama hujazungumza kitu cha maana hivi. Unahisi nini ambacho kipo ndani yao?
It's true. Kile ambacho kilichopo kuna mambo mbalimbali, lakini la kwanza ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba kile kinachohubiriwa hakifanani na kile kinachofanywa na yule mtu. Kwa hiyo sasa vinapopingana, kile kinachohubiriwa kinapoteza maana, kinakuwa diluted na yale matendo. Kwa hiyo unakuta hata mtu anapokuwa, unapomweleza mtu habari za wokovu, akikutazama wewe anakataa, anaona kwamba au usinielezee upuzi, lakini wokovu ni real. Yaani hapo hatuwezi kusema ni wokovu ni real, na mimi ni shahidi mmojawapo, kwa sababu nimeuona wokovu feki, nimeona wokovu wa kupuuza na nimeona wokovu real. Kwa hiyo wokovu real ni ule ambao Kristo Yesu anaonekana ndani ya maisha ya mtu, kwamba kuna vitu vilionekana kwamba haviwezekaniki, lakini vinawezekanika. Na nikisema mimi ni shahidi kwa sababu nimeona vikiwezekana kwangu na wengine wameshuhudia pia kwao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wokovu ni real, na kile ambacho kinachosababisha ya kwamba watu wasitake ama wasipokee ule wokovu ni hicho, na watu sisi ambao tunaopeleka, ambaye Mungu ametuthamini kubeba wokovu injili yake ili watu waokolewe, tunapaswa kubadilika, tuwe mfano, kwa sababu injili maanake ni ya kubadilisha watu.
Mtazamaji, ni kwamba tupo ndani ya huduma ya Oka Mission na aliyoko mbele yako ni mchungaji kiongozi wa huduma hiyo ambaye anaitwa Bishop Dr. Hellen Sogia, na leo alikuwa na tukio lake kubwa kabisa, tukio ambalo limekusanya watu wengi sana, watumishi mbalimbali wameshiriki katika tukio hili. Ni tukio la uzinduzi wa msimu mpya wa Uamsho na Umisheni mwaka huu 2026, na sasa tunakwenda kufanya naye mahojiano mafupi baada ya mtumishi huyu kufanya uzinduzi huo wa msimu mpya wa Uamsho na Umisheni. Karibu mtazamaji uweze kumsikia.
Tumefanya uzinduzi kwa ajili ya msimu mpya wa kwenda kwenye umisheni. Ni project ambayo ndio inaanza mwaka huu. Tumekuwa tukifanya, lakini project hii imebeba namna fulani ambaye ndio tukwenda kuwafikia watu. Hata ukisikia jina hilo Oak Mission, maanake hiyo mission ina kazi.
Nimeona mwitikio ni mkubwa sana, viongozi mbalimbali wa kidini wamefika hapa kwa ajili ya kujumuika na wewe katika tukio hili. Nini ambacho umefurahia zaidi?
Kwa kweli mimi kwanza nambariki Mungu kwa sababu wakati tulipokuwa tunaandaa, haikuwa kwamba tunaandaa ni tukio kubwa, hapana. Tulikuwa tunaandaa kukamilisha kile ambacho Mungu alisema tukifanye, kuzindua na kuweka wakfu. Na kuweka wakfu ilikuwa ni kufanya maombi. Kwa hiyo tulitaka tufanye sisi wenyewe, lakini kila hatua tulikuwa tukienda nayo Bwana alikuwa anatusogezea mpaka unaona bendera zipo, sio kwamba ni mawazo ya mtu, ni kwamba ilifika wakati tumebakiza kama mwezi mmoja hivi, ndio akasema tengenezeni bendera, wekeni majina ya mkoa, wekeni majina ya wilaya, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ajili ya kuwakilisha hiyo mikoa, ileteni hiyo mikoa mezani, na ndio umeliona tukio tumelifanya. Yeah.
Na jambo kubwa ambalo mnakwenda kulifanya huko, la kwanza kabisa ni nini ambalo labda Watanzania watarajie kuliona na waseme kwamba kiukweli mtumishi wa Mungu Pastor Hellen amefanya jambo kubwa sana?
Okay, sio kwamba injili haihubiriwi, injili inahubiriwa, lakini tunataka injili inayookoa, inayobadilisha, inayomfanya Mungu aweze kuonekana ile thamani yake kulingana na ule wokovu aliouleta. Leo hii ukiangalia unaona wokovu unatukanwa, jina la Yesu linatukana, yaani kama watu waliookoka wanaonekana hawana maana kabisa. Hii kuna sababu inayofanya hivyo, lakini ukweli ni kwamba kuna wokovu ambayo Yesu Kristo aliuleta. Yesu hawezi kwenda pale msalabani akagharamia wokovu ambao unaokuja kuonekana ni upuuzi sasa hivi. Kwa hiyo tunachokwenda sisi kufanya kule kwenye umisheni ni kudhihirisha kwamba ule wokovu alioleta Kristo Yesu ni wa kweli na ni amina, na ile nguvu iokoayo ambayo Yesu Kristo alikuja nayo mpaka ikaokoa kina Paulo, yani mitume wale wanafunzi wake kwanza, alafu na kina Paulo na watu wengine, mpaka ile kitabu cha Matendo ya Mitume vikaonekana udhihirisho wa Mungu kwamba inawezekana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wategemee, kwamba watu wategemee kwamba pamoja na kwamba uovu umezidi duniani, lakini pia nuru ya Kristo itang'aa kwenye giza hilo. Yes.
Wewe ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu sana na umefanya huduma sehemu mbalimbali.
Unagundua nini ama unapata picha gani unapoona watu mbalimbali wanaona uokovu kama hauna thamani hivi, yani kama hawauthamini hivi?
Picha ninayoipata ni kutokuelewa, cha kwanza, kutokuelewa wokovu halisi. Namba 2 ni kutokuthamini wokovu ambao ulioletwa na Kristo Yesu. Na namba ya tatu ni kufungwa ufahamu, yaani watu kufungwa fahamu zao na mioyo yao kufungwa na shetani, alafu wanashindwa sasa kutambua ule ukweli ulioko katika wokovu. Kwa hiyo shetani amegeuza wokovu kama dini fulani vile, kwa hiyo ikapoteza thamani yake, lakini wokovu sio dini. Wokovu ulimgharimu Yesu Kristo kuja hapa duniani. Kwa hiyo haiwezi kuwa dini. Dini ni za kwetu za kwenda kumtafuta Mungu, lakini wokovu ulimtoa Mungu mbinguni na kuja kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo watu wategemee kumuona Mungu kwenye mikoa yao, wilaya zao na mitaa yao na vijiji vyao, akiwatembelea katika ile nguvu iokoayo. Yes. Iponyayo na ikomboayo. Yes.
Miaka kadhaa iliyopita watumishi wa Mungu mlikuwa mkihubiri swala la wokovu, watu walikuwa wanajawa hofu kwamba kweli lazima tuokoke.
Yeah.
Lakini sasa hivi mchungaji au mtumishi wa Mungu ukihubiri swala la wokovu, watu hawashtuki kabisa, wala hawana, yani kama hujazungumza kitu cha maana hivi. Unahisi nini ambacho kipo ndani yao?
It's true. Kile ambacho kilichopo, kuna mambo mbalimbali, lakini la kwanza ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba kile kinachohubiriwa hakifanani na kile kinachofanywa na yule mtu. Kwa hiyo sasa vinapopingana, kile kinachohubiriwa kinapoteza maana, kinakuwa diluted na yale matendo. Kwa hiyo unakuta hata mtu unapomweleza mtu habari za wokovu, akikutazama wewe anakataa, anaona kwamba au usinielezee upuuzi. Lakini wokovu ni real. Yaani hapo hatuwezi kusema ni wokovu ni real. Na mimi ni shahidi mmoja wapo kwa sababu nimeuona wokovu feki, nimeona wokovu wa kupuuza na nimeona wokovu real. Kwa hiyo wokovu real ni ule ambao Kristo Yesu anaonekana ndani ya maisha ya mtu, kwamba kuna vitu vilionekana kwamba haviwezekaniki lakini vinawezekanika. Na nikisema mimi ni shahidi kwa sababu nimeona vikiwezekana kwangu na wengine wameshuhudia pia kwao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wokovu ni real, na kile ambacho kinachosababisha ya kwamba watu wasitake ama wasipokee ule wokovu ni hicho, na watu sisi ambao tunaopeleka, ambaye Mungu ametuthamini kubeba wokovu injili yake ili watu waokolewe, tunapaswa kubadilika, tuwe mfano, kwa sababu injili maanake ni ya kubadilisha watu. Maana wokovu ni mtu kubadilika kutoka kwenye yule aliyekuwa akibeba mfano wa shetani awe yule ambaye anayeweza kubeba mfano wa Mungu. Sasa kama hatuwezi kubeba mfano wa Mungu, hatuwezi kuhubiri wokovu wala kutafsiri. Yeah.
Sawa. Nimejaribu kupitia comment mbalimbali kwenye mitandao, lakini pia nimejaribu kuangalia mahubiri ya baadhi ya wahubiri. Naona baadhi ya wahubiri wanazungumza kuhusu mafanikio na pia kumiliki vitu fulani, kupokea magari, na hawahubiri watu kuacha dhambi. Labda baada ya miaka kadhaa unahisi taifa litakuwa katika hali gani? Kwa sababu wachungaji wengi hawahubiri watu kuacha dhambi, wanahubiri watu mafanikio. Mchungaji akisimama madhabahuni anahubiri mafanikio, yani huwezi kusikia kwamba anahubiri watu waokoke, wamjue Mungu, wampokee Yesu. Nini ambacho unahisi miaka kadhaa ijayo kitakuwepo katika taifa hili?
Siwezi kusema kwamba hali itakuwa mbaya zaidi kwa sababu sisi tupo kuleta mapinduzi. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwanza tuko wakati ambao ni mgumu, tuko katika wakati wa mwisho, tuko wakati ambapo shetani amejifunua sana. Shetani ameweka dhambi wazi wazi, dhambi haiogopwi, haifanyiki kwenye kificho, kila kitu kiko wazi. Sasa hizi dhambi ama uovu umewekwa na shetani wazi kwa ajili ya kusababisha ulimwengu uone kwamba huo uovu ndio real, yani ndio sahihi, watu waweze kuishi, kwa sababu ukipiga kona utakutana na hiki na hiki na kile. Lakini Mungu naye sasa hivi ameandaa mavuno, yani ameandaa jinsi ya kuvuna, kwa sababu alisema katika hizi siku za mwisho anakwenda kumwaga nini roho wake kwa watu wake, kanisa lake, wazee na wa vijana na kadhalika, kwamba watu watamhubiri Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kinachokosekana katika injili yoyote inayohubiriwa na kazi tunayofanyika ni ule uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kudhihirisha kwamba huyu ni Mungu, na hata ndio ile nguvu ya Mungu iweze kuokoa na kubadilisha. Sasa mimi natazamia ama natarajia ya kwamba kuna mabadiliko yataenda kutokea. Kwa sababu gani? Shetani anaenda sasa hivi anaanza kukamata nafsi za watu na kuwaingiza kwenye Tunafahamu wote kwamba kuna chapa 666, watu wanaingia kwenye hofu. Sasa kwa sababu hatuko huko tusizungumzie. Sasa watu watamkimbilia Mungu bila kuitwa. Yaani watu wanahitaji sasa kuona udhihirisho wa Mungu ili waje sasa, na ndio Mungu anaachilia sasa mafuta yake kupitia Roho Mtakatifu itakayobeba sasa ule udhihirisho wake Mungu, ndio watu watakimbilia usalama kanisani kwenye wokovu. Kwa hiyo mimi natarajia mavuno, mimi sitarajii uharibifu, natarajia mavuno kwa sababu watu wapo ambao pamoja na kwamba uovu umezidi, pamoja na injili feki ipo, lakini watumishi wa kweli wapo, na ndio tumeamua sasa kusimama ili kuweza kudhihirisha uwezo wa Mungu. Sababu Mungu amekuwa anatafuta nani atakayesimama mahali palipobomoka, sawa sawa na Ezekiel 22 mstari wa 30. Na wanapojitokeza watakaoweza kusimama mahali palipobomoka, Mungu anasimama na yeye kudhihirisha kwamba mimi nipo, kama alivyofanya kwa Eliya. Eliya aliposimama na alijidhihirisha, alisema yuko wapi Mungu wa Israeli, na ukajulikane kwamba wewe upo, na alijulikana kwamba yupo, na hata sasa atajulikana kwamba yupo. Kwa hiyo mimi sitazamii uharibifu kuendelea, natazamia uharibifu utakoma, na uharibifu, wale ambao watakataa watapotea, lakini wengi wataingia kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu ni kipindi cha mavuno ya Mungu.